Mabagutu Mwaso.
Naam.
Yule mzungu ameongea kitu kizuri baba. Ameongea vitu vizuri, anafundisha vitu mpaka mwili unasisimka hivi.
Ah.
Si ulikuwa unamsikia?
Ndiyo, kwani mama unaelewa Kiingereza? Si alikuwa anaongea Kiingereza?
Ah, mimi nilikuwa sielewi kwa kweli. Sijaelewa, lakini unajua mzungu ukimwangalia machoni tu unagundua tu ameongea kitu kizuri cha kushauri, mwili unasisimka mpaka ulikuwa unaona watu wanatoa machozi.
Ah, hamna. Sasa Kiingereza uelewi mama, umejuaje hapa?
Ah ah. Yaani Mwaso, mi Kiingereza sijui. Yaani kiufupi mule ndani toka nimekaa sijaelewa neno hata hili. Hata moja, lakini kwa jinsi yule mtetemo alivyokuwa anazungumza kwa hisia kali, nimegundua tu alikuwa na ushauri mzuri wa maisha, kwamba vijana tujitume, vijana tukazane, vijana wafanye mambo makubwa mabaya gutu. Umeona? Kama nyie watoto mfanye vitu vikubwa, mumtegemee Mungu, mfanye vitu vizuri. Ni ndo nilichoelewa mimi hapo chini alikuwa anazungumzia.
Yaani mama unanichanganya, lugha yake huijui, sasa umejuaje wewe hapo?
Unajua kuna neno aliongea mwanzo, alisema never give up, ndo basi alimaliza kila kitu alivyosema tu never give up. Never give up. Alimaliza kila kitu, ndo nikajua tu ushauri wake ni strong, ni mzuri. Alivyosema tu never give up, nikajua tu huyu mzungu lazima ni mbinguni moja kwa moja.
Sasa mama, kwa taarifa yako, pale alikuwa anazungumzia yeye mumuungishe vitenge vyake. Yule mzungu yeye ni muuza vitenge, ni mfanyabiashara eh.
Ha. Ha.
Kwa hiyo alikuwa ana promote pale biashara yake, alikuwa ashauri mtu pale, sijui.
Kumbe yule mzungu ni muuza vitenge.
Ndio, ni muuza vitenge, kwa hiyo alikuwa anafanya biashara yake pale.
Mabagutu Mwaso, mimi nimekaa pale ninakuwa na nilii, ninakuwa kabisa najisikia roho ya amani, najisikia kumbe ni muuza vitenge.
Ndiyo, ni muuza vitenge tena vya kiela.
Kumbe pale alikuwa kwenye biashara ya promotion ya mabagutu. Alikuwa anajipigia promotion ya vitenge vyake ili vitununue.
Eh, wewe ukuona, ndo maana mlikuwa wengi wa mama na wadada tu ndo mlikuwa wengi pale.
Mimi nikajua mzungu amekuja kutumotivate, kumbe mzungu muuza vitenge.
Ndiyo.
Mabagutu, ngoja nirudi mimi. Narudi pale anirudishie hela niliyotoa ya semina. Kumbe mimi najua mzungu amekuja na nini, kumbe ni mzungu muuza vitenge. Ngoja nikadai hela yangu.